Tanzania ni kwa sababu dunia nzima inapitia changamoto au janga kubwa la kielimu. Kuna tafiti zilizotangulia kabla ya KIUFUNZA, ikiwemo utafiti ulikuwa unaitwa Uwezo. Ilikuwa inabainika kwamba wanafunzi wanaweza wakaenda mpaka madarasa ya juu kabisa, wakahitimu la saba, wakaenda sekondari, lakini hawajui stadi za msingi, kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo sisi tukaona pia namna ya kulitatua tatizo, kuna namna nyingi, lakini kwa nini uende kujenga nyumba afu uanzie kwenye kuezeka wakati una msingi? Kwa hiyo sisi tuna deal na msingi, tunajenga misingi ya elimu na tunaamini wanafunzi wakizimudu hizi KKK watafundishika kwenye madarasa ya juu na baadaye watakuwa ni Watanzania ambao kila mtu anataka kuwaona wenye uelewa ambao kila mtu anatamani awe nao. KIUFUNZA labda niseme kwamba ilianza mwaka 2013 na tulianza na halmashauri 11 tu, ikiwemo Kigoma, baadhi ya halmashauri za Kigoma, Korogwe, Lushoto, Mbinga na nyinginezo. Lakini tumekuwa na awamu tofauti za utekelezaji. Sasa hivi tuko awamu ya tatu, na kwenye awamu za utekelezaji tumekuwa na tukibadilisha idadi ya shule na mara nyingine hata shule zinazoshiriki. Lakini kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2021 tumekwisha lipa jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.6. Bilioni 1.6 ambazo zimeenda kwa walimu 5,660 na wanafunzi zaidi ya 250,000 wamenufaika na mpango. Na wakati tunamalizia awamu ya mwisho mwaka 2021, awamu ya tatu, tulikuwa katika shule 100 za Tanzania bara zilizotoka kwenye mikoa 6 na halmashauri 21. Kwamba ukilinganisha shule ambazo ziko kwenye mpango wa KIUFUNZA na zile ambazo hazipo, ndani ya mwaka mmoja wa masomo tunagundua kwamba kile kiasi cha kujifunza, kusoma na kupata maarifa ya stadi za msingi ambacho wanafunzi wanakipata, tunakuta shule za KIUFUNZA zina ziada ya theluthi ya kile ambacho wangekipata kwenye mwaka wa kawaida wa masomo. Kwa hiyo ni kama wanafunzi wanaanza kukimbia kwenye mbio, afu mwisho wa siku kwa muda ule ule wa KIUFUNZA wanakuwa wametangulia zaidi. Kwa hiyo inachangia. Juhudi ni nyingi, hatuhitaji tu motisha. Na takwimu za mpango huu zimethibitisha kwamba motisha kwa walimu ikichanganywa na uwepo wa ruzuku iliyoenea kwa wakati, viwango vinapanda zaidi kuliko ukiwa na motisha peke yake au ruzuku peke yake.